Iza si.
Ulisema ucheat. Si hivyo ni aje?
As in tu ni ile tu kuflirt na wao, si ati hakuna.
Ni kuflirt msi unamwambia you want it to be in a serious relationship.
Flat babe.
Si hivyo man.
Ulikuwa unamwambia unampenda. Huh?
Usichukue kwa serious.
Huh? Bro.
Nisichukue ikiwa serious, siko kwa simu yako.
Mbona unamcheat?
Cheki. As in, nakwambia aje. Cheki. Man, hiyo story ya kumove in isiharibike leo manzi. Sitarudia basi. Sijui unaona uko na mtu. Si ni mtu umechata hapa.
Sawa basi niko na mtu sikutaki.
Eh, hiyo time yote umespend unaniambia unitaki sasa mbele ya watu hata una adabu. Eh? Si mi umenitumia for wrong. Kwa hivyo ulikuwa unanitumia, si ndio? Ulikuwa unanitumia, si ndio? Ulikuwa unanitumia. Ngoja.
God.
Ulikuwa unanitumia.
Yeah, bro.
Ulikuwa unanitumia.
Hey, are you looking forward to adding some extra coin to your pocket by trading cryptocurrencies? We are actually here with the crypto expert, Joseph Mutati. Now, guys, you can be able to start by downloading Flitter wallet from your App Store or Play Store by using the link that is pinned here in the comment section, or you can simply DM Joseph Mutati, or you can DM my account Thee Pluto on Instagram, or also contact this number for more details and even training. Aya, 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 vipi vipi?
Vipi vipi?
Tuko wapi?
Tuko Meru, tuko Meru, tuko Meru.
Eh? Vipi bro?
Vipi vipi?
Uko salama?
Go fiti.
Unaendeleaje?
Poa.
Niko poa.
Aya, acha tubonge kuja hii side bro, eh? Watu wangu bado tuko upande wa Meru, tunaendelea na sanitization. Watu waendelee kujijua, watu waendelee kujifahamu. Yes, unaitwa nani mami?
Nancy.
Nancy, Nancy nani?
Nancy Zaweria.
Nancy Zaveria. Unaitwa nani bro?
Kolo.
Kolo. Majanki sijui ka kuna space hapo? Okay, unaitwa Kolo.
Yeah.
Kolo uko salama.
Niko fiti.
Eh, kabisa.
Eh.
Eh, unaendelea salama kabisa.
Eh.
Aya, umesema unaitwa Zaveria.
Zaweria.
Zaveria.
Yeah.
Zaveria umesema uko 20? Uko miaka ngapi?
21.
21. Na wewe bro uko na miaka ngapi?
Tunashare birthday.
Eh? Pia uko 21.
Mm.
Bongo. Aya.
Wallahi.
Uko 21?
Eh.
Birthday. So mapenzi hadi birthday mnashare. Ah, nice nice. Mumedate for how long?
1 year.
One year. Hiyo one year imekuwaje?
Imekuwa poa.
Describe your boyfriend.
He's a ni mpoa.
Ni mpoa.
Yeah.
Eh?
Dauta ama nini asema
Hivyo tu ni mpoa tu, just that. Mbona uko shy? Hebu breathe in. Breathe out. Breathe in once again. Chonjo chonjo, sema wazi jo. Chonjo chonjo.
Wazi jo.
Eh, like psych, eh?
Yeah.
Yes, hebu describe your boyfriend. Unampenda? Like to tell us about him. Hmm? Tujue tuna sanitize nani?
Yeah, nampenda sana. Like in anything nampenda tu. Ni yule wa for better for worse.
For better for worse, eh?
Yeah.
Okay, describe bro, describe your girlfriend.
Dem ni mpoa zaidi, ni asset. Hizo ni asset. Ako chuo ni genius.
Oh, ana shule campus ama high school?
Campus.
Oh, campus. Aha.
So kwa MKU ni genius, so nimeinvest kidesign. Eh, nampenda.
Unampenda. Unaona akitoka shule unachukua yeye.
Si ndio hiyo sasa.
Na wewe like unafanyanga nini?
Mi tu nikahasla kaduthi manze, napiga hapa bike morning na majioni. Eh.
So we ni nduthi ndio senge, senke.
Eh, senke, eh, senke.
We ni mse wa senke.
Eh.
Sasa na wewe uko shule MKU. Unachapa course gani?
Business management.
BM, eh?
Yeah.
Mambo inakupelekaje?
Iko poa.
Na unasoma kwa bidii.
Sana.
Ukimaliza ndo muoane sasa.
Yeah.
Ah, nice nice. Sasa that's a nice thing. That's combination iko chonjo chonjo. Yes. Sasa wewe ukiwa MKU huu una cheat na kijana anaitwa nani?
Si cheat.
Uko sure ucheat ukiwa MKU?
Eh.
Hata na kabo uko MKU ya wapi?
Niko Meru branch.
Oh, ah, hapa tu Meru. Kwa hivyo bro, mzigo ni daily unachafua anytime ukitaka, si yako Meru.
Eh.
Tumekuwa hadi together, tume break up kidogo, akaamua kukaa keja yake na mimi nikae yangu.
Oh, mlikuwa mme break up.
Eh, sasa hatuko kwa keja moja lakini tulikuwa keja moja before.
Aya. Sasa mlikuwa mnaishi, mbona after mmerudiana msirudi pamoja?
Tuna plan kurudi leo.
Leo. So tumewashika ile siku inafaa. Ndio tujue kama mnarudi hiyo keja ama hamrudi.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Eh? Na kwenyu ni wapi? Wewe ni wapi?
Kirinyaga.
Okay, Kirinyaga. Umekuja Meru kusoma.
Mm.
Okay. Na wewe ni wapi bro?
Mimi ni Mmeru, Mwafcast.
Half caste eh?
Mtharaka Mmeru.
Oh, Mtharaka Nithi na Meru.
Eh.
Ngoja, kuna Watharaka Nithi kuna lugha inaitwa Tharaka Nithi?
Mm.
Eh?
Eh.
Mimi sijaisikia.
Kitharaka ni Kimeru.
Kitharaka si ni Kimeru bro.
Zii.
Eh?
Ni tofauti hadi kimila.
Mm.
Mm.
Lakini msia huyu akiongea Mtharaka Meru atasikia.
Saa zingine ndamchanganya asisikie.
Vaite sasa Mtharaka hatajua vaite ni nini?
Mtharaka atasikia Kimeru ni cheap lakini Kitharaka kuna maneno ingine una mix hapo huwezi elewa.
Mm. Oh, Kitharaka ni ngumu.
Mm.
Oh, okay, all right, all right. Aya. Sasa nataka nipatie hizo simu sasa tuweze kuingia mle ndani. Yes, mle ndani ndani. Mle wapi? Eh? Mle wapi?
Ndani ndani.
Yes, unaitwa na oh, sikia ati nini simu yako ni gani?
Eh.
Shika simu ya dem yako. Shika simu ya chali. So tutaanzia na dem eh?
Tuanze na hii.
Tuanzie na yake. Kwa nini? Kwa nini tuanzie na yake?
Niamini.
Hmm?
Ni sawa.
Tuanzie na hii.
Tuanzie na yake.
Mm.
Haina shida, shika. Yenye anataka tuanzie nayo. Haya, tuanzie na ya boy. Nike finger nini? Haya, tuko pale ndani ndani. Haya, bro, nataka WhatsApp yako iko where?
WhatsApp tena?
Yeah, WhatsApp.
Sawa.
Mm. Unatumia GB hii fanyi wenye inafanya iko wapi?
Hiyo haifanyi. Hiyo ilikuwa yake.
Kuna mbili.
Mm. Wenye inafanya ni gani?
Nyingi.
Haya, niekee fingerprint. Weka kidole iko imesimama bro. Acha kutupima. Si ni fingerprint bro unaweka, si ati ni story. Eh, hivyo. Haya, tuko upande wa WhatsApp sasa, tuingie pale ndani tujue namna gani. Umesave aje dem yako ndo nisiingie ndani? Hmm?
Jina ingine hapo huwezi elewa.
Umemsave aje?
Mm. Ako chini kabisa. So, nimemsave lakini
Hujamsave? Murage. Eh? Unaitwa Murage? Eh?
ya babake.
Surname.
Oh, surname yako. Oh. Haya. So unaona kuna msee anaitwa Karo hapa. Good morning, morning tu. Uko aje? Niko poa, labda wewe pia mimi niko poa. Good morning. Hakuna kitu kingine hapo. Haya, kuna huyu 0791, aha, mburi ukamwambia ng'ombe unasemaje sasa? Hey, poa. Wewe hujarudi hapo, hakuna kitu. Tuangalie MTTC amekwambia tu hello. Tuangalie Bestie Best, huyu ni nani?
Best mwingine hapo.
Ni boy. Tuangalie Gasheri. Gasheri amekutumia picha yake, ulikuwa unamwambia leta story, nilishindwa kuapproach Betty. Betty ni nani? Ulikuwa approach dem anaitwa Betty? Hmm?
Best yake.
Betty ya nani? Eh? Gasheri ni nani? Beshte ya.
Gasheli ni kuzo.
So ulikuwa approach Betty kwa nini? Eh?
Sasa Yudo alikuwa anataka kunishikanishia, hakuwa anajua kama niko na dem. Na ni kuzo, Gasheri ni kuzo.
Hakuwa unajua uko na dem.
Mm.
Okay. Haya, Martin, hapo hakuna kitu. Tuangalie Kinya Krashi. Hello, hello, uko aje? Niko poa. Tuangalie Maureen. Haya, mambo poa sana. Umetoka home? Ndio, niko huku kwenu. Utanichila haki ndio naenda bafu. Akakwambia haki wewe hapana, 5 minutes tu. Akasema nishapita. Atakwambia kwangu ni huku juu. Umefika wapi? Akakuuliza juu wapi pahali tulipatana jana. Akasema kwa hiyo, ukamwambia kwa hiyo junction nyingine huko juu sasa. Akasema ndio. Ukamuuliza sasa utanichill? Akakuuliza unakaa wapi? Ukujibu 10th of November morning. Hey, ulinipotelea sana. Hapo hakuna kitu ya maana. Murage wa Murage umesema ni huyu eh?
Mm.
Haya, tuangalie kuna huyu mwenye hujasave. Hey, hakuna kitu. Hakuna chat yote umearchive.
Mm. Mi sipendi kuchat WhatsApp sana juu sanitize.
Yaani umesave nani huyo umesave umbwa? Hmm? Nani umesave umbwa?
Na save.
Eh?
Mseto.
Yeah, chatting inbox.
Ati? Achatting?
Chatting inbox.
Ana chatting wapi?
Inbox.
Za messages. Normal messages. Okay. Wapi message? Haya. Acha tuangalie messages eh. 0719 huyu ni nani? Huyu ni nani bro? 0719. Tulia, tulia bro. Tulia. On Saturday, bro, on Saturday 0719 ulisema aki niokolee Airtel ya 20 please, ukamwambia sawa. Haya, ni aje? Akasema poa, please niokolee credit ya Airtel please babe. Ukamwambia yap, nipe story. Akasema sina eni, nakumiss sana. Akamwambia pia, ukamwambia no worry, tutameet kesho. Akakwambia okay. Ukamwambia like would like a kiss with you, will you mind kunikiss kesho sweetie? Kwani umezip mama? Akasema hapana. Ukamwambia kuna kitu nimekuask, just reply. Akauliza what? Ukamwambia like I would like a kiss. Ai bro, ni nini? Si sasa unataka kuchukua simu na wewe tumeangalia eh?
Si hata si mimi nilikuwa na hiyo simu, ni beshte mwingine hapo alikuwa
Simu si ni yako. Na tena ni dates, kuna hadi dates tofauti.
sasa si mtu anaweza kuwa si mtu anaweza kuwa
Unajua hata kama ni msee alikuwa na hapa, kuna dates tofauti bro. Kuna dates tofauti. Eh?
hiyo simu cheki.
Like I would like a kiss with you. Will you mind kunikiss kesho sweetie?
Simu cheki ni beshte yangu alikuwa na simu.
Okay, I will. I appreciate sana. Okay, haufeel kulala bado mapema aje? Mimi na feel kudoze. Okay, doze then good night. Okay, good night too. Nakupenda, nakupenda pia. Kwani ufiki ama acha ni bro eh?
Hizo chat hadi si zangu, hizo chat si zangu.
Chat ni zako, acha kutudanganya si zako.
Zilikuwa nimeokoleana simu, nilikuwa nimeokoleana simu.
Hmm? Simu ni yako. Mbona una cheat?
Mimi si cheat.
Uliambia aka kadem unataka bado mapema bro eh?
Sawa, acha tuende kwa simu yake.
Saizi tuko half time eh? Kwa simu yako. Labda kuna overtime.
Sikucheat.
Eh? Bro una cheat.
Zi.
Eh?
Si hiyo simu ilikuwa yangu.
Basi mbona uko insecure na simu yako?
Oni hadi hajataja jina yangu juu si mimi, ni beshte tu mtu.
Kwani anafaa ataje? Si anajua ni wewe, mbona basi relax basi. Mbona una cheat na huyo? Na kwanza yesterday alikuuliza kwani ufiki ama ni kam? Haya 17:02 leo amekwambia hey, bado huja reply. Ah, amemwambia hey tukiwa hapa 17:02, saizi ni 17:09. Na ni beshte yake simu.
Alikuwa afikiria ni si
Simu ni ya beshte yake. Ni beshte yake.
hivyo, si hivyo, si hivyo.
Eh? Bro, tumekushika sasa.
Zi.
Huku eh?
Sasa unaharibu hiyo story ya kumove in leo?
Mimi sijaharibu chochote. Bado hatujamaliza. Kuna huyu anaitwa Sony eh? Sony 9:30 leo ulimuita babe eh?
Ai, hiyo nazi. Ai, hiyo nazi.
Ai bro, sasa bro umenipatia simu yako willingly to sanitize tuangalie. Eh? Sony ni nani? Yesterday habari ya saa 5 babe ilikuwa 11:42. Ukamwambia iko poa na yako sweet, uliamka ama bado umelala? Akasema kitambo nataka kuosha nyumba sasa. Akakwambia babe kale kadem kanaitwa Mwende kamekaa muko leo, ukamwambia hapana. Babe chat niko kwa mwingi nimo katikati japo sija. Ukamwambia tutaongea saa ingine basi, acha nimalize kuosha vyombo na nyumba. Wewe ndio ulikuwa unaosha vyombo. Akasema saa babe utanichat, ukamwambia ni eti niko na maji kwa mkono. Eh? Bro, who is this? Eh? Aka ni kagani kanaitwa Sony? Sony ni nani? Eh?
Ni classmate wangu lakini si demu wangu.
Kanaitwa Sony aka. Eh?
Sasa tuangalie simu yake.
Kwani kuna mse unashuku? Ngoja ngoja, kuna mse unashuku? Nani? Nani?
LC.
LC. Ah, masi LC.
Simu gani tena? Simu gani tena? Zi, tebu.
Atulia bro, tulia eh?
El simu gani tena? Wacha yeye tena.
Si anajua eh, kama anashuku mtu, acha tuone. We ati nimekuunderstand but reason ni kukataa kunisumbua tu, like I want you kusumbuliwa. I know it's not that easy for someone to start a relationship, marriage life. Actually for me I want it because I want to change. Nimefanya starehe mob mpaka nimechoka, so I want new life with someone my heart loves no matter the situation in you. Wewe ndo uliambia Elsie hivyo. Ukaendelea kumwambia kesi ati na force, but nilikuwa natoa maoni yangu. Do I fit for your love so I can wait for your time? Bro, ni nini? Si ona.
Exactly.
Ulisema ucheat. Si hivyo ni aje?
Hazin tu ni ile tu kuflirt na wao, si ati hakuna.
Ni kuflirt msi unamwambia you want it to be in a serious relationship.
Flat babe.
Si hivyo man.
Ulikuwa unamwambia unampenda. Huh?
Sichukui kwa serious.
Huh?
Bro.
Nisichukue ikiwa serious, siko kwa simu yako.
Mbona unamcheat?
Cheki. As in, nakwambia aje. Cheki. Man, hiyo story ya kumvimi siharibike leo manzi. Sitarudia basi. Iza.
Like, I knew it. Nilikuwa tu najua.
Lakini ni best wako, lakini sitarudia. Si nimesema sitarudia. Siacha hata tuangalie simu yako.
Utarudia, is it the first time?
Acha niangalie simu yako.
Tuangalie simu yake Eh?
Naongea aje kama ni malaika?
Unajua hatujafika kwa simu yako bro.
Sasa si yangu ni hivyo sasa.
Bro, siwache tumalize ndo yake pia tuweze kumalizia yote. Ama unataka pia yake tuangalie nusu? Si tumalizie yako ndio yake pia tuweze kuangalia yote. Eh? So dem akisema anakushuku na nini na Elsie ni ukweli. Eh, Elsie ni nani kwako?
Hakuna, ni best yake tu, si ati hakuna.
Beshte ya nani? Ni beshte yako? Oi. Bro, sasa mbona ucheat?
Lakini mimi hata
Mbona ucheat na beshte yake?
Hatujamit bado, hadi ni ile tu kuchat.
Kwa sure hamjameet.
Ulikuwa unamwambia ati
Si niliambiwa mlikuwa super na yeye.
Ulikuwa unamwambia ati nitakuwa nakuita ati nitakuwa nakuita romantic
Sasa nani alikuwa anakuambia?
Does it matter mwenye ameniambia?
names as my pleasure.
Si bora mlikuwa super.
Nani alikwambia?
Does it matter?
Sasa sio alikuwa. Sasa tuangalie simu kiasi hadi mimi nakushuku kwanza.
Ulikuwa unamwambia ati si nitasema you are my fiancé, nitasema wewe ni bibi yangu basi. So tutaenda, unataka tuende saa ngapi? Kuna time ushai promise mtu kitu uka fulfill kweli wewe mara moja tu? To be sincere, nini ushai ni promise? Bro, unapenda huyu Elsie?
Zii.
Mbona una cheat bro?
Ni kuchat tu ningekuwa sasa.
Hii bro si kuchat tu. Ongea ukweli.
Like, ebu hadi angalia hizo chats zangu za WhatsApp uone vile yeye ana chat na mimi.
Bro, acha turudi. Bro, acha kwanza tumalizie hapa ndo tuingie WhatsApp kidogo tu. Kuna na chattingi na yeye aje?
Like, as in tu ile tu ya juju, like hadi hakuna love. Msee maneno anakupenda but actions.
Sasa una hutaki calls. Si unapenda tu call kila time unasoma, kila time unasoma, so less ni kucall. So mimi nikichat tu ile kuchat ni makosa? Na hujanikuta na ushainikuta na yeye? Sasa hiyo simu yako ichukuliwe pia tu.
Yaani bro unaongea hivyo na una cheat.
Imagine.
Zii hapo zii hatujai meet walai.
Na una cheat na beshte yake. Beshte yake. Lakini sisi hatujui kama mshai meet. Unajua text ni kibao na siwezi ati soma zote.
Mi niliambiwa walikuwa super na yeye.
Nani alikwambia hivyo?
Ni best tu aliniambia nimeona Kolo akiwa na Elsie kwa super. Like mi nikasema oh, ni
How close is Elsie to you?
very close. She's my best friend.
Hiyo nani Elsie?
Yeah.
Yaani buda una cheat na best friend yake.
Zii watu cheat, hatucheatingi. Yaani hatujai meet, ni ile tu kuchat tu.
Lakini mbona uflirt na yeye basi yeye kama hucheat na yeye?
Mbona huo uflirt na mimi?
Basi mbona uflirt na yaani uflirt na dem yako but una flirt na eh?
Ni ati si hapendi kuchat, anasemanga ako busy kusoma, sasa anataka tu ni mcall.
Hata saa hii shule imefungwa ninasoma bado.
Sasa hizi shule imefungwa bro.
Bado ninasoma.
Sasa si na mimi nakuwa busy maybe kuwaso.
So hata hiyo time unasema nakuwa busy nikisoma, unakuwa busy ukihustle. Hiyo kuhustle ndio hiyo kuflirt na madem.
Wewe venye uko malaika, acha tuangalie simu yako.
So unaongea hivyo unaona cheat surely.
Sasa nimesema pole.
After everything nimefanya babe juu yako. And then bado unaongea hivyo.
Hii Elsie ako na namba ingine ya Airtel. Ulikuwa unaambia Elsie lakini mbona nakupenda hivi mpaka najijudge. Better Mungu angetuonyesha hiyo kitu inaitwa love, tunaweza bro, tulia.
Manzi utachoma hizi utachoma, utachoma bro.
Mbona unataka kuchukua simu? Eh? Sasa nachoma nini? Sina bro, huyu ni best yake. Best friend yake man. Eh?
Basi nimeadmit sitarudia kumchat. Though hatujai meet. Ni ukweli hatujai meet. Hajai nipea time yake.
Ni nini ilifanya nitoke kwako?
Hmm?
Nini ilifanya nitoke kwako?
Mbona ulitoka kwake?
Ndio juu ya dem bado.
Huyu nani best friend yako?
Eh, hadi tulikosana na yeye juu yake.
Sasa si tuangalie simu yake sasa.
Na boss, kama unajua unataka best yake, si basi uachane na huyu, acha kuendelea kumhurt.
Zii, simtaki tu, nilikuwa na chat naye tu. Hata hajai nipea time ode.
Juu dem hmm?
Una imagine nilimwambia uchague mimi ama LC.
Hadi saa zingine mimi humuignore.
Ananiambia if I have to leave, I have to leave you.
Mlikuwa na huyu dem Saturday ama Sunday?
Zii, hatukukuwa na.
Ati walionekana siku gani? Eh?
Ilikuwa last week.
Eh.
Siku.
Pia hii Saturday walikuwa pamoja.
Zii.
Bro, unakaa na chats?
Si mimi nimeadmit.
Unakana chat na zote zenyu wewe na yeye ziko hapa. Haina shida, likewise babe, WhatsApp. Aha. Tukuje hapa Saturday 21:46. Leo umeshindaje? Pia nimekumisa sana sijakuona leo.
Tunaenda kesho church.
Ni sawa, tunaenda kesho kwenu church. So hata church mnaenda pamoja.
Sasa
Hadi akakuuliza hapana ama hautasema I'm your wife. Utaenda asubuhi ama nishai eh?
So vile uliniambia umeshuka shags, ulikuwa unaenda church na dem mwingine.
Hmm?
Sasa sikuwa home huko wagadi na madhe kuproof. Sikuwa home.
What if hata ulikuwa umempelekea huo dem?
So unaongea aje nani? Sasa naweza peleka mse mwingine home na nakujua.
Ati nataka kukuambia kitu kutoka kwa roho yangu LC.
Mi
Mimi nakupenda kutoka kwa roho yangu and to be sincere nimekaa getimbini juu yako hani. Siwezi kupromise kitu then ni fail cause in my heart depth I really love.
Ngoja.
Let me speak it. Ukweli umenifail, nakupenda na tena naumwa kukupenda hani wangu cause unielewi, nataka unielewe. Jua tu nakupenda hani, it from the nini of my heart. Mungu anajua mimi nakupenda.
Ni sawa.
Like hata sijui kuexplain sweetheart.
Mi nimeadmit ni huyo tu, ni huyo tu na ni best yake.
Best yake bro.
Sasa si ile tu kuflirt na hatujai meet, hatumeetingi.
Bro, mse unaambia hivyo unampenda from the hata Mungu hadi unaweka jina ya God hapo hivyo ndani bro, hata kama.
Hizo
Mbona unamfanyia hivyo lakini? Hmm? Na unajua hizi si ati ni chat za kitambo.
pia yeye alikuwa best yangu.
Beshte yako yupi?
Best yako yupi?
Beshte yako yupi?
Huko una flirt na Kev ule wa chuo yenyu.
Hmm? Ulikuwa una flirt naye?
Mpaka kwa basi mkienda nini huko sijui ni Subukia mlikuwa nao.
Sasa kuinteract na students wenzangu ni shida.
Sasa eh?
Mpaka mnapiga picha na yeye kila mahali, mlikuwa mnapiga beshte mwingine.
Sasa picha iko na shida gani? Picha ni kuambia msee ninampenda.
Na kama una deletingi na mimi sina time ya kudelete juu hatukuwa pamoja.
Na delete sa. Mbona huja delete kama mimi nina deletingi?
Juu unajua nikikuja nitachukua simu yako. Hadi unajua inbox.
Oh, bro mbona uko hivyo yani? Lakini mbona umfanyie hivyo?
Lakini mimi hadi nilikuwa nimeona sitaki kuchat WhatsApp, sikutaka.
Hmm? Hmm? Didim alikuwa anakwambia pia, alafu mbona unapenda kuitwa baby hivi? Ukamwambia cause I'm in love with you. As in wewe actually ndo una foresee relationship ikuwe between you and Elsie. Akakwambia uongo, ukamwambia mbona unajaja na uko kwa roho yangu uone. You want to mean I can't love you ama I know from my heart I really love you. Akakwambia suko na bibi yako, ukamwambia, ukamuuliza mgani hiyo? Surely kama niko na yeye kweli tungekuwa tunaongea na kuchat na wewe saa hii. Akakwambia mwenye mlikuwa mnaongea naye saa ngapi? Ati by the hakuna mwenye najua but you want to mean uko single wewe. Na hiyo ni best yake.
Huyo hajaimwambia kama tuna date.
Kumaanisha uliambia huyo dem mume break up na huyu.
Amwambianga kama
Huyo hadi alikuwa amepeleka huyo dem kwa hao alione nilitoa hadi, aone hadi nilitoa hadi vitu zangu.
Hmm? Aconfirm.
zi.
Ni yeye ni landlady aliniambia.
Na
Buda, yani ulipeleka hadi huyo dem kijani. Amini tu. Huyu ali move out. Na ali move out juu ya huyu dem na huyu dem.
zi. Landlady
Na sasa unataka kumove in na huyu one. Si muache asome kwa amani bro.
zi like hii story ni tandaelezea aje, haiwezi kuwa mimi nampenda.
Eh?
Mimi napenda huyu.
Basi na huyu na hizi chat zote za kuflirt na huyu ni za nini? Eh, shika simu yako. Hizo chat zote za kuflirt na huyo ni za nini?
Sasa anipeangi time yako busy kusoma.
Juu sasa kama niko busy kusoma, huwezi elewa ni masomo.
Lakini hatujai meet na yeye tu. As in me to meet na yeye tu kupita hivi kutembea tu, hakuna story mob. But then ulikuwa kama ushaamua kumove on, umenyamazia for many like 2 months ago ulikuwa tu zile za uniongereshi. Juzi tu tumemeet tena ukaanza tukaongea story ya kurudia.
Sasa ni juu ulikuwa umemheartbreak, ulikuwa unangojaje?
Ah, tuangalia simu yake.
Si lazima angeheal. Haina shida, hata simu yake tunaangalia.
Silimwambia pole. Hii hadi najua pata anaweza kuweki.
Hmm? Unajua pattern? Eh? Haya, eka. Sasa una expect China anajua hadi kufungua simu yako. Okay, simtetei hilo. Lakini kama unachukuanga simu yake, si basically unaonanga vitu. Haya, sasa jishikie hiyo simu, unashuku nani?
Nashuku Kevo.
Haya, basi ingia kwa hiyo chat ya Kevo.
Acha nione kama hadi ya inbox.
Na unasoma chenye unaona eh? Juu umeamua sanitize.
Hii sikuwa karibu na simu. Nani umechat?
Nani hiyo?
Ati kwa wapi?
Haya, 0797 ulimuuliza uko wapi? Hey, sikuwa karibu na simu. Hapo kuna nini?
Ni amemuuliza.
Kwani hapo kuna haukuwa karibu na kama ni dem best yake amempigia?
Ngoja. Namba yake ni umemsave aje?
Eh? Umesave Kevo aje? Hmm? Umesave Kevo aje?
Sijamsave.
Okay, nionyeshe chat ya Kevo hapa basi.
Kevo hata si chat na yeye, ni mtu tu like ni mse wa call.
Haina shida, nionyeshe. Oh, hakuna chat zake.
Mm-mm.
Ati maybe amedelete.
Ah, leta. Haina shida bro. Unajua kama kuna sasa amedelete hata hiyo time yenyewe mmetupatia simu na nini, si ati hadi hakuwa anajua anasanitiziwa. So huwezi sema amedelete juu wewe tumekushika. So tulia tuangalie, alafu sasa utajudge from there. Haya.
Hadi anaweka tu inverted.
Unaonanga aje hizi majina?
Ameweka inverted ndio isisomeke.
Tutajua. Haya, David Juma ni nani? Acha tufungue tuone. Katikati ya town huitwa hivyo, napenda town juu tutapata place poa ya kurelax.
Nani huyo?
Ngoja. Mimi siwezi simama kando ya barabara unless tuketi either kwa hoteli ama kwenye utataka, but si kwa barabara. Morning morning tu kuliendaje nini ilikuwa tupatane, si ulikataa kukam na ukamwambia huwezi simama kwa barabara.
Kama
So kuna huyu jamaa mlikuwa mpatane anaitwa David Juma. Ngoja.
mpaka emoji za love.
Ngoja. Unamuita sweetie. Ngoja, ngoja, ngoja.
Ulikuwa unaniambia vile huwezi nipenda.
Na nini nitahakikisha umekuwa wazimu kwa mapenzi hadi huwezi niacha. Huyo boy alimwambia amekuwa wazimu, so huyu dem anamuuliza na mimi nini nitahakikisha umekuwa wazimu kwa mapenzi hadi huwezi niacha. Boy akasema, mkamuuliza unacheka?
Si ni kweli?
Akasema, akakwambia I wish ungekuwa kwa wewe maja do kinyai.
Ulikuwa unasema ah ah, ngoja. Si alikuwa ah ah.
Tulia, tulia. Wewe ukamwambia I wish ungekam kwa nyumba.
Ame
Wewe ndo ulimwambia kai kai kai.
Ule msa Devin ni nani?
Endea mic.
Ona, ona, ona. Ah, Devin ni nani?
Endea mic.
Devin ni nani?
Kai.
Guy. Devin ni nani? Devin ni nani?
Manyara mic.
Ndio.
Devin ni nani? Devin ni nani? Ngoja tu. Ngoja.
Tulia.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Hata hiyo kumvina chika.
Tulia. Tulia, tulia.
Dem ni wengi, dem ni wengi. Madem ni wengi. Devin ni nani?
Hebu.
Umeniwaste aje hizo siku zote?
Acha tumalizie, eh?
Huyu dem hadi, huyu dem hata kama ako chuo, eh? Mimi nimemsupport sana usione. Si mi waste do yangu ati dili.
Do gani?
Ati do gani? Unaweza ongea hivyo mi ushaenda shule miguu? Ushaitembea kwenda shule? Siongei hivyo sawa? Siongei hivyo. Wame Meru.
Hebu weka pattern, acha tumalizie.
Hadi akikataa nitaweka. Leta nimwekee hadi.
Weka pattern. Okay.
Tide. Kana kanachanganya. Wezi hadi kashika hivyo. Ngefikiria pattern tunaenda mbinguni nayo.
Ngoja. Haya, ngoja. Oh, ndo ukasema mimi siwezi, aha. Nilikuwa wapi? Ngoja. Acha tupande juu kidogo. Ulimwambia I wish ungekam kwa nyumba, ndo akakutumia maua kwa hao tulia.
Wow. Analipa rent.
Haya, ukamwambia the place is very cool and private, haina watu wengi na haina kelele. In short, iko na privacy nyingi. Haya, akatuma kamaua kengine, ukamwambia okay dear, ukipita
Hiyo ndo mali imekuja.
hiyo forest niambie nitakupick. Akasema miss come, ukamwambia sweetie please come, najua unaniogopa but come. Akakwambia ziwe, ngoja. Chat zako ni za side gani? Eh? Chat zako ni za side gani?
Sisi mko inverted.
Ngoja, ngoja bro, ngoja, ngoja. Chat zako ni za side gani? Easy. Ngoja. Ngoja, ngoja turudi. Chat zake ziko the opposite side, eh? Ngoja ngoja, ngoja, ngoja bro, ngoja.
Huo hadi huwezi muelewa, hadi unaweza kuwa ni hivi vingine vile
Tulia.
Ngoja, ngoja bro, ngoja.
unasema.
Haya.
Si utext saa hii uone tamako wapi?
Haya, huyu boy ndo amekuuliza, nauliza nikikushughulikia vizuri na kwa heshima bado utaniacha? Ndo ukamwambia eh, akasema wa dem akasema ya, ukamuuliza mbona hakuna. Boy akakwambia na mimi nitahakikisha umekuwa wazimu kwa mapenzi hadi huwezi niacha. Wewe ukasema mm, akakuuliza unacheka, ukasema eh, ngoja.
Unacheka na unacheka. Mbona kuna mambo na boy?
Huyo boy ndo alimwambia I wish ungekam kwa nyumba, sio huyu aliambia ule boy.
Mbona?
Kwanza tuelewane hapo. Dem akasema ngoja tulia.
Lakini mbona amwambia kuna boy hizo chat zote?
Dem akasema sawa. Boy akasema tulia tumalize.
Ah, si hivyo, at least una
Boy akamwambia the place is very cool and private, haina watu wengi na haina kelele. In short iko na privacy nyingi. Dem akasema sawa.
jamaa akasema juu hata eh?
Ah, ngoja.
Tulia, tulia.
Huyo boy akakwambia okay dear, ukipita hiyo forest niambie nitakupick. Ukamwambia mimi sikam.
Boy akamwambia, "Sweetie, please come, najua unaniogopa but come." Dem akasema, "Z we come." Ah, akakwambia, "Sweetie, mtu kukupenda one year but huniamini." Ukamwambia aje, "Weka uko willing come but mimi si come." Ukamwambia, akakwambia, "Okay, na come." Ukamwambia, "Yeah, but usikam late." Okay, poa. Sawa sweetie, ukamwambia poa. Leo morning morning tu kuliendaje? Ukamuuliza nini? Ilikuwa tupatane. Ukamwambia si ulikataa kukam. Akakwambia mimi siwezi simama kando ya barabara unless tuketi either kwa hoteli ama kwenye unataka but si kwa barabara. Wewe ukamwambia sawa. Akakwambia nikikuita town utakaa? Ukamuuliza tao wapi?
So unaenda.
CBD. Ukamuuliza huko ni wapi? Akakwambia katikati ya town huitwa hivyo, napenda town juu tutapata place poa ya kurelax. Ukasema sawa. Dem amekataa kuenda kwa nyumba. Hapa tuelewane.
Lakini hata hajakwambia kama kana
Like dem ameonyeshana stands fulani, si ati tunamtetea, but kuna zile stands zenye ameonyeshana juu amekataa. Una get?
na Devi ni nani?
So lakini ile kitu niko interested nayo ni kuona chat za dem kama yeye ameflirt, juu hakuna hata mahali ametumia emoji.
Devi ni nani?
Tulia. Alikuambia kuwa on December 15 alikuambia kuwa girlfriend wangu, I'm ready to take care of you. Ukamuuliza we kwani bibi alienda wapi? Akakwambia she has never been my wife and everybody knows that.
Cheki na date hadi
Akakwambia mbona alikuwa anakaa kwako? Akakwambia she used to visit me please. Ukamuuliza kaa nani? Ex. Ukamwambia sawa. Akakwambia nakuanga na roho safi sana dear and I was ready to support her but alileta ukabila. So please nakuomba ukuwe wangu, the rest niachie nitahandle. Dem akasema we mimi hapana. Sijui kama tunaelewana.
Dem ako na stance hapo.
Dem ako na stands.
lakini si akikata famwambie niko na alikuwa na willing ataimit.
Dem anakataa. Eh? Hizi chat zimeanzia December 14, ni za juzi. So basically tumesoma chat zote.
Unajua ni ile ya huyu msee amekuwa akinifanyia madharau, so I don't even know where to stand, and right now mi nataka kudate, so of course lazima tu hata kama
Uongee na wasee. Mimi nakuelewa.
Na then the mode
Sasa mimi mbona mimi nimeongea una jama hapo ni kama tumemeet na yeye.
yeah,
Si huyu hadi anajitetea vile anapenda
Hadi then at least
hajaongea venye unaongea wewe bro.
huyo dem. Mi hakuna mtu nimemwambia nampenda.
Huyu hakuna hajaambiana amekataa hata kumeet huyo msee.
sawa, tafuta tafuta.
Eh?
Ukosi mwenye umecheat.
Mbona unaona kaa ana cheat bro? Na wewe ndo una cheat.
Kwani mimi peke yangu namuona?
Acha tuangalie 0742 hakuna chats hapo. Tuangalie Kambo.
Si hadi unaweza kuwa na chat inbox.
Kambo ni boy ama ni dem? Ni boy.
Tena mwambie you are handsome.
Nani wapi?
Oh.
Awesome. Eh bro. Sasa unasoma hata vitu.
Eh,
Sasa
Zii.
vitu hata ziko una create
saizi handsome,
At least as
mavitu zako.
saizi yani kichwa yako iko lazima acheat.
hivyo at least.
Hivyo ndo umejiwekea kwa kichwa.
Eh,
Ni ile najua naweza kuwa na cheat.
Hadi eh?
Unajua at least
Haina sasa situfanye hivi. Haya tu search. Tuanzie anakuitanga jina gani?
mimi huyu hadi WhatsApp sijui kama amenichat.
Ah, tukuje babe. Eh? For example, si ndio? Tuone babe inatokea kwa nani? Iko kwa Tony. Cha kwanza tuone Tony ni nani.
Bas. Nilikwambia Tony, kaniambia msee wa bike tu.
Oh, unajua Tony pia eh? Aya, November, ngoja ngoja ngoja.
Sijui kama anajua.
November. November we weren't together.
Lakini hukufaa uende kwake at least.
Kwani nilienda kwake?
Hebu tuangalie.
November ulimwambiaje? Maybe pia yeye atakuwa serious akiona uko serious. Akakwambia juu unakaa unakataa nayo but ni sawa sawa.
Nini?
Sawa, let's hope so juu hunitaki. Nasikia boy ameambia huyu sawa, let's hope so juu hunitaki. The day will be worth ni sawa. Wewe ukamwambia aje, ai 8 nayo kwangu ni late. By that this round nilireform story na usiku spendi.
Juu mlikuwa na yeye. Is loud. Juu kuna loud mlikuwa na yeye. Isikuwe unajua msee ni heli hadi kupeana chanja kuliko kung'oa socket.
Eh? Eh.
Unajua haya.
Haya, akakwambia we ni sawa,
Chanja upeana.
ukamwambia si alikwambia the day I will be worth kama utanikubali. Si mambo alimwambia, we ukamwambia uko worth aki babe. Ukweli hadi kutei niliacha. Haya, like wewe ulikuwa unatei kitambo. So umemwambia kutei hadi uliacha. Akakwambia niko worth aje sasa kama unitaki. Ukamwambia si eti sikutaki, ni eti najua utanicheza tu.
Unamtaka.
Ah, huyu dem ndo amemwambia ni ati najua utanicheza tu. So ni kama ulikuwa unamtaka kwa umbali,
Unamtaka kwa hivyo.
but unajua ata
ni ile unataka kwanza na huwa sipendi eti nipende mtu na roho yangu yote alafu anicheze. Alafu anicheze, better to stay single the way I am. That was November 29. Acha tuangalie juu kidogo.
Ah,
Mi si cheat.
ucheat.
Zii, mi si cheat.
Na ikipatikana umecheat.
Tafuta basi.
Acha kwanza ipatikane.
Ngoja, huyu boy alikuuliza utanipea Tony, that was on November 29 bado ukamwambia mimi ningekupea but ni vile uko na mtu na hiyo si poa kumcheat aki.
Unapeana nini?
Boy akakwambia ukam kesho, ukamuuliza wapi, akasema kwangu, ukasema ya. Ngoja, akakuuliza unajuaje? Wewe sema ni venye huwezi nivumilia, utakam. Ulimwambia kwenda huko si hivyo, ni eti si poa kucheat be wako haki. Venye alikuuliza utakam, ukasema eh. Akakwambia kama huwezi vumilia wacha story mingi baby girl. So venye ulimwambia utakam saa ngapi? Ukamwambia huu unatokanga job saa ngapi? Acha tuone. Akasema 8.
Niko na idea. Hebu enda kwa call.
Ukamwambia wa 8 aki singe make kukam. Oh, sasa hakuenda, ndo akasema hange make kuenda. So I guess wakareplan saa ngapi? Maybe 7. The fact ni huwezi nivumilia, prove me wrong. Ukamwambia sawa, hiyo story ishe hapo. Akakwambia the problem is that sitaki to date alafu ikiwe hauwezi.
Saa 6 usiku.
Ukamwambia aje sawa, kama unajua singevumilia, kama umewahi try uone. Akakwambia siwezi try juu najua huwezi taka. Ukamwambia aje hakuna, sasa useme ati siwezane. Ha, of course singetaka juu wewe si wangu. Boy akasema hutaki, ukasema eh. Akakuuliza uko na mtu, ukasema mimi sina but wewe uko na mtu. Hapa dem alikataa, alicheza hard to get. Dem anakatiwa bro, na ataenda. Ataenda.
Ashaenda. Huu ni ati anaficha maybe kwa calls.
Hapana, hakuna
Hizo
Dem kukatiwa, unajua it's normal for dem kukatiwa.
kitu anaficha, si kile kitu tumeona. Na ni normal kutia.
Young Sang.
Ha babe iko kwa side yake, haiko kwa yake. He, poa sana babe, ukamuuliza uko poa kabisa, labda wewe pia niko fine. Na boy yako keen. Haya. Tulia bro, kama kuna kitu utajua. Uliamua kuninyamazia hivyo lakini boy akakwambia ni eti nilipoteza namba yake. Ukamwambia aje, ukweli ama ni chocha tu, anyway I missed you. Ukamtumia kissing emoji.
Kiss kiss. Si, kuja. Kuja hapa.
Ukamtumia kissing emoji.
Yaani ni una nini? Nini hizi umesave? Nini hizo umemtumia? Ushanitumia kitu kama hiyo?
Tulia, tulia bro.
Unanichatingi.
Tulia bro.
Hata
Kwanza napigia
Hata hiyo si kucheat.
unatoa wapi courage ya kumchat? Anatoa wapi courage ya kumchat? Mimi anichattingi.
Ni Novemba bado.
Anatoa wapi courage ya kuchat?
Ni Novemba yenye mnasema mlikuwa mmeachana. Alikwambia by the time utakuwa umemaliza nitakuwa nimemaliza operation huku tutalink home.
Kwani ulimchat nikataa kureply?
Akwambia sawa, haina noma. December 1, hello, yes. Alafu nitumie pic nikuone, nimekumisa haki. Ni mwanajeshi kwanza.
Kuja, kuja.
Huyu ni jeshi. Akakutumia picha kwanza akiwa na machine gun na nguo za kijeshi.
Na hadi kuja, kuja. Hadi anamka Nilijua tu.
Ukamwambia nitumie ingine hii sikuoni poa. Juu alikuwa amevaa zile makofia na zile mavitu wanajeshi wanavaa.
Cheki. Okay, mi acha tu niseme tu kweli.
We, alafu akakutumia sasa picha yake bila, ukamwambia wow, nataka full pic aki, ukamwekea hivi. Haya, akakwambia aje nimechange simu, wacha hiyo ingine iko kambi, nikirudi nitakutumia. Sawa, haina noma, ukamuita sweetie.
Ndio hiyo.
Huyu uko sure hakuna kitu inaendelea? Eh?
Mwanajeshi.
Young Sang ni nani?
si huyo hadi ako far.
Ako far wapi?
Akofaa lakini mna flirt.
Yep.
Hii hata si kufrat, nilijua tu msee ananikulia njara maze shule anitoke.
Eh, tuna flirt.
Hata ukiona mimi nikifrat ni ati bado namshuku. Niambie wewe ni msee wa Duthi unawezaje date msee wa MKU?
Mbona unajishukishia bro? Acha nikwambie kitu bro, na siku baya. Sikia.
Hapa anachezea, hapa anachezea, hapa mimi siwezi amini.
Sikia nini? Sikia.
So mentality ya huyu, mentality ya huyu
Hadi at least
Huyu
lazima
alafu kitu kingine
boy,
achukue.
sijakwambia.
wewe bro uko insecure.
Eh, sana
Mi ni ile kahasra.
Juu wewe ni mse wa Senke na dem ako kampo.
sana. Senke.
Acha nikwambie bro, hapana.
Alafu mi ni kahasra na kwa ni mapangu sisahau.
Wako na mapesa.
He, mama yake hadi ako na bro sijui ni huko Nairobi kunaitwa ni wapi? Hadi sasa sijui. Lakini ujue ni ile hayuko friends na mama yake hivi. Angekuwa one bedroom kwanza. Wacha mbele sita.
Na wewe uko hapa ni Senke. Lakini bro unajua masomo
Mi hadi niko
Sasa mbona unajishukishia?
si pesa. Eh? Acha nikwambie kitu. Masomo si do bro.
si anaajiriwa direct.
Eh?
Akimaliza anaambiwanga tu nataka hiyo
Nani amekwambia
Nani alikwambia?
barua, nataka hiyo barua.
sasa bro, unaona wewe mwenye umejiajiri bro.
Okay, mama yake ako na courage, ako na courage.
Eh?
Mama yake hadi ako na courage. Umpigia simu na anamwambia wewe vumilia soma, sijui anga sina nini, anamwambia wewe soma.
Wewe wako na kitu mbaya. So bro, wewe ni uko insecure bro.
Hiyo ni uko na
Mi hadi huyu hii simu hadi si hii
We
insecurities mingi sana.
simu hadi si yenye hutumia. Yaka tu nika by the way yake ile crack screen akataka kuweka juu.
Akona
Mama yake amekataa kumwekea junior juzi juzi kama 19. So mara mingi hutumia laptop na modem. Unaona kama amekuja na hii rapi? Ndio ningeshika maneno. Tumia laptop.
Lakini dem cheat bro.
Uko sure? Hizo ni nini?
Hatujaona wewe ndo una cheat.
Mimi sijasema na cheat, mimi nimesema ni backup tu kidesign. Si unaona sipei hiyo dem priority sana. Juu nimechat na yeye juzi.
Ni nani unapea priority?
Nani ndo unapea priority?
Na si ni wewe, si wewe ndo ushai hadi nipigie anytime nipotee.
Unani
Ushai nihitaji nipotee.
Hmm?
Huyu msee nakaanga na yeye kama amenuna kila time. Like ni kama mi ni stress kwake.
Mm.
Alafu anasema ananipea
Mm.
Stress ukitoa si sweetie, si mtu umeita sweetie.
priority.
Usi msee umeita sweetie.
Hizo chats umeona ni za lini?
So nikakwambia kutoka umenidrag, unajua umenidrag back aje. Sasa maybe hata ningekuwa maybe hata na kasienta hivi napigana kwa matatu.
Sasa amekudrag back aje?
Deno ni nani?
Unafikiria eh?
Deno ni nani? Ni yeye amekutumia hizi ama wewe ndo umetuma? Eh?
Hizi.
Nani ametumia mwingine?
Hebu try kutuma hapo.
Hizi chat acha tutrai kutuma tuone zitakuja side gani.
Hii simu nakwambia simu zake hadi huwezi shikanisha.
Ngoja hai tuone itaenda side gani. Ngoja. Ni zako, ni zako, ni zako.
Basi ni yeye ametuma.
Unaitwa Nancy. Haya, uliambia Deno aje mambo alafu ni Nancy, ni namba yangu ya Airtel. Asubuhi ulikuwa unasema ni simu ulizima. Sasa ona imezima bado.
Imezima.
Lakini una cheat.
Unanicheat.
Una cheat. Hiyo text ya mwisho ulimwambia, ulikuwa unamwambia nini?
Ndio.
Nimeona mahali unamuita hani na nini eh?
Babe, si cheat.
Uchiti wewe si umeita sweetie.
Atulia, tulia, tulia, tulia bro, tulia, tulia.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe si mtu umeita sweetie unaniambia nini?
Ah, hiyo ni kumuita amemuita.
Unaona si ati huyu dem amenidrag nyuma.
Hmm?
Kutoka hiyo miaka yote nimemdate singekuwa fa. Hiyo mwaka moja singekuwa fa nikisema miaka yote.
Sasa amekudrag aje nyuma?
Hiyo mwaka moja assuming saa sijakuwa na time yake mimi kumpelekanga shule.
Tulia. Mm.
Mara tunaenda sijui wapi. Saa
Mm.
Saa ngapi?
zingine ananiambia mmekuwa na friend na madhe, si madhe amekuwa burden for a while juu ya kulewa. Nafikiria sijui story yote nimenyamazia. Umenitumia aje? Eh? Alafu nakuja kuniambia si msome ita sweetie. Hiyo time yote umeniwestia singekuwa fa. Sio nauliza. Si unijibu, ni nauliza si unijibu.
Umeona chats ni za lini? Sina ile time uliniacha.
Si hiyo simu hadi mimi amezima. Haka hadi ni sijui nikaiteka. Hadi ni expert wa computer amezima kidesign. Maybe ako na ka remote ka simu. Imezimika aje vile imefika kwa Deno kuna. Sio simu kwanza ilikuwa ni 30% amani. Hebu washa, maybe itawaka.
Mm.
Washa hiyo simu.
Hebu simu yako.
Imezima.
Hiyo ni kuzima imezima. Ilikuwa ina hizo warning za kuzima. Hmm? So bro, unaona juu dem ni wa MKU hamwezi rhyme.
Haje.
Eh?
Nilikuwa
Okay,
So in
tu nikimshuku.
sasa kama unaona hamwezi rhyme, huku unajua hivyo ukimdate.
short, that why
Lakini sijamwambia mimi nakanyangia kidesign.
usichukue.
Mhm.
Ile tu taki kumuonyesha. By then nilikuwa ana graduate nini?
Mm. Mm.
September. So nilikuwa nangoja nione kama ni real ananipenda ama alikuwa akinifichia.
Mm. Mm.
Unaona na kidogo naona tumeachana sana, namrudia kidesign. Namwambia tutam, namletea tu gift gift. Anarudi tena.
So unanidate una graduate this September ama?
Mm.
Tuna graduate.
Nimesikia pia kwa kina dem pia wako na do, eh?
So ndo maana umeamua unaita kina Deno City.
Si ulikuwa umeniacha? Ni mimi nilikuacha? Si ulinicheat na beshte yangu?
Ukanipata naye kwa bed.
Unafikiria ni dem yupi anaweza rudia?
Ukanipata naye kwa bed. Mi hukungojea for how long?
Usiongee kama ndio mara ya kwanza.
Mara ya kwanza kufanya?
Hey, tulia bro.
Kuna siku ulinipata na LC, ULC.
Juu sijai kukuta na dem kwa bed.
Ushaimpata?
Dem kwa bed. Si hata for once uongee ukweli. Naweza hata fikiria nikusamee.
Nani anasamehea mwingine?
Sasa nani hapa
Mimi hapa ni msamee. Ona huyu
Bro, nani ana wewe ndio unafaa usamehewe, wewe unasameheana nini?
mimi ona hakuna mahali hadi nimemeet like,
Bro, una cheat na best friend yake, eh?
Sasa tumeona kila kitu proof kwa chat. Best friend yake kwanza.
Bro, ile kitu yenye uko nayo, we uko na insecurities mob umejiekea zime pile up kwa roho.
lakini huyu dem hatujai meet.
That why boy anatafuta kitu kadogo tu.
Hizo eh? Jadi jina awesome unaiona kama handsome.
Eh, handsome.
Acha nikuonyeshe chat zenye hiyo ni chat.
Si ulikuwa na dem supana nikiwa nimekuambia unipeleke salon. Ni nani ulichukua kuwa first priority?
Sasa uliuliza nani alikuwa anajilipia hizo story za super?
Ni LC ama ni mimi?
Sinaweza hata mtumia nani kaja ka kitu na kuja nako tunakula nikajuaje ni ame ni madhira.
Sasa unaniambia nini? Ni nini unaniambia?
Si udem pia kwa ni ka rich kid kidesign.
So, si umdate
Ni
So unapenda mademu ako
basi.
yeye alikuwa amenipeleka spa, nimwambia ni mimi sikuwa na nini na shopping.
na do?
Tukaenda na yeye akanunua tu vitu hivi tukarudi.
Iko wapi ile shopping ulienda ulikuja nayo?
Na kama alinipea do nikatumia. Ngoja.
We?
Acha nikuonyeshe. Chat zake hata haezi zidi more than.
Mm.
Hey, lakini okay, sasa si upigiange hiyo Deno mapema. Juu hata hiyo kumove in sioni tena. Acha ikae. Kwanza hadi usinipigia wewe sasa hadi hey, lakini inauma manzi. Inauma.
Sasa nani anafaa umwe?
Sasa nani anafaa
Sasa ni
Mimi inauma kwa
huyo?
nani ana cheat?
sababu nimespend.
Ni mimi na kucheat ama ni wewe unanicheat?
Like actually nilikuwa nimeplan kumove in na mse bado ananicheat. Na bado unaongea.
So si kuna chat za leo zenye umeona nimemchat leo yote.
Leta, leta.
Kuna mahali nimemchat LC leo yote.
Leta, leta. Yenye imeingia 552.
Jumezima yako. 552 gani?
Ah, 542.
Kuniambia hi. Sisa kunisalimia tu.
Si jana mlikuwa mnaongea yesterday, bro. Huh?
Anakuambia hi, si anakuambia hi juu ulimwambia I don't want you, ndio maana anakuambia hi.
Ona, yeye akini chat ndo huyu. Ndo huyu. Yeah, kuna mahali hadi unaona anaweza niita jina poa. At least hata ameambiwa kwa awesome.
Wewe umeniita, ni sawa sijakuita, wewe umeniita.
Haya, wewe umemuita wapi? Angalia.
Wewe umeniita.
At least mimi ujaribu.
Umemuita wapi?
Sijakuita, wewe umeniita.
Umemuita wapi?
Umeniita.
Sasa mbona unaonyesha kidole?
Eh,
Lakini ndamuitaje kama si hadi at least dem ni kupamba, dem ni kupamba.
Si wewe uanze.
Kwa nini unaona spec yangu huoni naongea?
Bro, mwanaume ndo anafaa kukatia dem.
Kukatia dem.
Sasa unangojea akuite wa kwanza.
Mimi nishamkatia na akaingiana, si ndo? Sasa siko kwingine endeleze.
Walai, guy.
Hey bro, uko mtoxic walai.
Unaona ule msee nakaa na yeye surely.
Sasa mlikuwa mna move in leo.
The guy I'm planning to be married.
Planning to be married na kuna kina Deno. Si Deno alikuwa amekutext. Unamuita sweetie. Si umeita msee sweetie. Eh?
Wewe umeitana ngapi?
Sahi hizo nguo za Chrissy, hizo nguo za Chrissy na whatever, fika mbio mbio kujenga.
Na kwanza unaita
Na hadi kirea nywele songo na yeye.
Lakini si umesema si hao wako na dosi.
Ako na mademu wangapi?
Umeona mgapi? Si LC pekee huyo tu.
Si ulete simu yake. Si ulete simu yako, uko na simu yake?
Na kama ni LC pekee.
Na acha chukua simu yangu.
Nipe simu yako. Nipe simu yako.
Bro, LC, bro, hauwezi jitetea na LC.
Ah ah, nipe simu yako.
Wewe mwenyewe tu unaapa na jina ya Mungu ukiambia LC venye unampenda, bro.
Lakini makosa ni kuita msee mwingine sweetie yeye haezi kuprovide.
Juu wewe hujamuita.
At least mimi kuna kitu nimesema, unajua to be frank tu tuongee tu ukweli. Reality kabisa.
Unapata time ya kwenda supa na yeye, unampeleka Ntere.
Boy at least unaweza Ntere wapi? Huko unaweza sasa pata time ya kwenda huko saa ngapi?
Ntere Park.
Boy unaweza peana.
Kama unapata time ya supa ya huko ndo unakosa.
Ah, nyamaza niongee basi. So boy unaweza peana chanja. Tuongee tu ukweli kachanja upeano. Lakini socket. Ah, hapo. Sasa ulikuwa ready kwa
Ati ngoja. Ati boy anaweza peana nini?
Kuna mahali unaona nime
nasema
Charger.
Ah, nimeelewa.
oh, shikanishi.
Lakini hapeani socket.
Socket upeano aje? Socket upeano aje?
Huwezi kuona.
Huwezi peana socket lakini charger at least. So
So unapeana charger ama?
sipeani, nimesema unaweza.
Mbona unashinda ukisema hivyo sasa?
Sasa uongee vile hadi tunaweza lakini tuseme tu kweli.
Mbona unasema hivyo?
Si hata tuseme sasa umeamua kuniacha, si ndio? Juu umeongea na yeye ni kama ni boy wako sasa sasa, si ndio? Eh? Unilipe manze.
Unajua vile nakupenda. Do you know that?
Sio unanisamehe.
Kama si mapenzi ningekuwa na wewe.
Ni sawa basi na cheat nisamehe. Nimeadmit lakini sasa sitamcharge tena.
Ni mara ya ngapi unasema hiyo kitu? She's the reason nilitoka kwako.
Sasa ushajua na uko unajua.
Ulinidanganya muongeangi and then napata texts mnaongea. Ukiapa na God vile unampenda.
Na nikuulize, mbona unaendelea kukeep hiyo friendship na huyo demu ukijua ni
She's not my friend anymore. The day nilitoka kwake ndio the day tulikosana na huo dem kabisa.
oh, mli nini?
Juu hadi alinitext matusi.
Na bado uko na huyo dem, bro. Huyo dem.
Yeah.
Akikutusi?
Na bado huyo dem, bro. Bado una cheat na yeye hadi saa hii.
Lakini hakuniambia kama alijua. Huyu hakuniambia kama alijua hiyo story. Mimi angeniambia alijua singeendelea. Nikafikiria aje.
Kujua nini? Kujua nini?
Seriously, bro.
Vile alitoka alikuwa amemshuku, nikamwambia zi ni uongo.
Nilimshuku. I told you to choose between me and her. Uliniambia aje? If you have to lose her, then you have to lose me pia. Is that not what you told me?
Lakini sasa wewe mbona ulikuwa unanishuku? Ni hiyo time huku
Ni nini ilifanya nitoke kwako basi? Wazimu zangu ziliniambia pack your things and go.
Okay. So unataka?
Hakuna.
Kwa hivyo nipendi anymore.
Is that even a question? Hiyo ni swali ya kuniuliza.
Sijui unaona uko na mtu. Si ni mtu umechata hapa.
Sawa basi niko na mtu sikutaki.
Eh, hiyo time yote umespend unaniambia unitaki sasa mbele ya watu hata una adabu. Eh? Si mimi umenitumia for wrong. Kwa hivyo ulikuwa unanitumia, si ndio? Ulikuwa unanitumia, si ndio? Ulikuwa unanitumia. Ngoja.
God.
Ulikuwa unanitumia.
Yeah, bro.
Ulikuwa unanitumia. Ah ah, ngoja.
Enda, enda.
Huyu dem.
Enda enda tu.
Hebu ondoa huyo dem, acha ishie.
Ashaenda.
Eh?
Ameenda.
Usitulie man.
Hii, ndivyo tu nimejua wala. Ndivyo tu. Ushajua. Sasa nisikupate wame Meru hadi hiyo shule si ninakubalika kuingia. Isikubaliwe niingie.
Unajua wangu.
Tabom.
Wa? Wewe unaendaje? Eh?
Cha dem kwanza aende.
Acha aende.
Lakini unajua bro, uko na makosa pia. Lakini wewe unaona kama makosa yote ni ya dem. Eh?
Ai bro, unaweza maybe hivi kaa yuko karibu na
Eh?
unaweza pitia pitia hivi kidesign kama yuko karibu maybe kutembea, lakini sasa
Yaani wewe una feel uko na right ya kucheat.
Ya kucheat but dem asicheat.
Lakini dem asicheat. Hmm?
Asi ati tumempata na ile proof ati kubwa ana cheat.
Hmm?
uko sure cheat?
Mi si yuko sure.
Dem asicheat, mimi niko 100%. Huyo dem ni wale wa hard to get. Like ndo buya ati ya mdishi. Ai, utakuwa umehema manze, utakuwa umehema.
Na unaona
Umeona kama huyo wa nini ameshinda akidisappointiwa. Hadi dem amekataa hata mahali, eh?
Basi mimi nitapigia mama yake, nitapigia mama yake.
Eh?
umwambie aje.
Nitapigia mama yake.
Usimwambie mamake nini?
Si mimi ndo nilifanya mama yake maybe hadi arudi ya create. Huyu dem angekuwa hadi asha graduate by the way. Acha tu nikwambie ukweli. Ni ile time karibu akuwa karibu kufikia exam anataka drama kusema mama yake arudi shule kufanyia msee exam. Anafanyia msee exam analipwa do.
Oh, huyu. Oh, nichopie.
Eh. Eh, anafanyia msee exam analipa do anaenda. Sasa hii ona sasa ameanza skado. Naenda kugraduate tena. So nani hadi mama yake akinipigia ananiambia, "Si ndio uliniongelesha ukaniambia nimpate atasoma nini nini." Sasa ataniuliza aje? Wewe mwenye ulikuwa unasema nimpa ndo ameacha shule tena?
Sasa hizi ameacha shule.
Azi hajaacha lakini sasa eh.
Sina graduate September. Sasa wacha graduate bro. Huh? Na amani. Sasa wewe mwenyewe uko na insecurity, dem ako kampo, wewe ni mse wa senke.
Hiyo ni ukweli na hiyo ni ukweli na hiyo ni ukweli.
Unaona kama muwezi rhyme. Haikuangi hivyo bro.
Hapo ananitumia, hapo ananitumia.
Acha nikwambie.
Wewe ulisikia wapi kabisa?
Acha nikwambie. Eh?
Eh, ni ngumu.
Acha nikwambie.
Na alafu sasa kitu kingine ni Mkikuyu.
Walai Mungu mmoja bro, acha nikwambie kitu.
Na Mkikuyu, ni Mkikuyu.
Masomo mtu asiwahi kushtua bro na degree ama
Ati ni Mkikuyu ni Kikuyu kona.
Ati Mkikuyu akona?
masomo.
Eh.
Eh?
He, demo akope dado ya kwanza ujue. Na kikwambia amenitumia, amenitumia, wewe jua tu amenitumia. Huyu demo amenikula.
Kidogo huyo demu anakupenda. Unajua unaona nilimkatia hata nilenga by the way.
Huyo dem anakupenda. Eh?
Shimkatia tu akanikataa.
Unajua huyo dem?
Ama ni unaitwa Deno hadi.
Senator Zuere azi.
Ati anaitwa?
Senator Zuere, Zuere something.
Zaweri. Hiyo ni jina yake. Yaani Zaweri ni jina yake sasa venye
Eh. Ulimkatia wapi?
Azi, si ni hapa tu.
Kuna namba yake.
Unajua kwani unajua kwenye anaishi? Wewe ni wa hii area.
Si ni best yetu.
Eh?
Si ni best yetu.
mnasoma na yeye.
Azi.
Eh.
Like tulikuwa tunapatana shule tu hivi.
Eh.
Yeah. Huyu demu anakupenda bro, to be honest.
Aya, aya.
Ala.
Ulikuwa hiyo shule?
Nashuku dada.
Uko hiyo shule, eh?
Nashuku dada.
Unashuku nani?
Ati ndio Deno.
Ushaniona sasa huku shule, unanionanga tukifurahi huko.
Azi. Sijai lakini shimkatia akanikataa by the way, akaniambia kuna boy.
Weekends tukuja tuende shule. Mimi
Eh.
Wewe unaitwa nani?
siendi aso. Tuzunguka hapo.
Na saizi mbona haja kurecognize juu ulikuwa umesema pale?
Ama ni wewe Tony?
Na sasa issue gani sasa? Si like alikataa story yake, mi nikaachana naye na ni hivyo
Juu
So ni kitambo.
ikaisha.
so hamjalast kuchat. Eh.
Azi, si alikataa na ni hivyo akasema kuna msee.
Eh.
Eh.
Budu unasikia? Sasa wewe angalia, huyu si yako shule. Eh? Sasa anakataa huyu ako na wewe na uko hapa insecurity ati
Imagine
Alikwambia ni mimi.
yako juu ya MKU.
Kwani alimwambia ni mimi?
Sasa si kama amekuwa akidate kwani alikuwa anadate nani?
Alafu ule msee nakwambia ni genius.
Eh?
Sasa anaweza soma akili yake akajua msee ni wa kutoka place fulani, tutakutana ataniambia.
Wewe wacha. Wewe bro, wewe uko na insecurities mob.
Huyu dem nakwambia amejuaje mimi chat inbox?
Eh? Eh?
Amejuaje mimi chat inbox si WhatsApp?
Za nini? Sijui labda anaonanga hauko
si labda mnacha
Zi simu yangu hata hajui pattern ama kila kitu.
active WhatsApp.
Hata hii simu ni mpya, hata haijarust for long. Hata hajajua. Na mimi kwanza nimezoea kutumia katururu kwa bike.
Labda huwa anakunini, ukilala anaangalia simu, anakustalk tu vizuri.
anakustalk.
Lakini huyo dem anakupenda.
Si hadi
Umesikia hadi amekwambia tuko tu hapa.
Huyo dem anakupenda. Huyo dem anakupenda for real.
Wewe ni kisirani uko nayo. Lakini best yake bro hapo hapana.
Na ma insecurities mob.
Elsie, best friend yake.
ai lakini ni ka cute lakini.
Eh? Nani Elsie? Nani mcute Elsie? Sasa ndio maana una cheat na yeye.
Like anakaa tu kuelewa, Elsie anakaa kuelewa. Huyu na yeye bado ni don't care.
Okay.
Huyo dem lakini ameenda. Bro, usiende kumgombanisha.
Alienda.
Dem haja cheat.
Walai hakuna any
Hiyo simu mimi na doubt hiyo kuzima.
hakuna any tangible evidence.
Mimi na doubt basi nakwambia hii simu hadi atu ako ka simu anakwambia ni ka backup kake venye hakuna
Lakini unajua venye nimesearch hizo majina, at least tungeona msi ana cheat na yeye.
Umeona hadi akana chat mingi. Na hajasave vitu mob.
Haina like bro, unajua una try kujitetea na hakuna.
Kujitetea. Hata hizo chat Pluto handsome.
Wewe kama jina awesome unaiona kama handsome. Eh?
Juu bado namshuku, bado namshuku, bado namshuku.
Unajiwekea tu vitu kwa kichwa bro. Eh?
Bado namshuku.
Bro, kama unataka huyo dem bado anaweza kusamea. Si ni kweli venye mimi nimeona.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Lakini na huyu achane na LC. Lakini sasa shida ni ushaanza kukula LC.
Bado.
Unaona? Eh?
Bado.
Bado hajakupea.
Zi.
Sasa uachane na yeye basi kama unataka huyu.
Ama unataka aje?
Huyu bado huyu, zi mi
Unataka okay,
Wewe ujielewi, eh?
najua for one, ngoja mi namwele huyu dem.
msimamo wako ni mgani? Huyu.
Wala eh, na nakwambia nishamintroduce home. Lakini sasa shida ni kumwamini. Na pia mama yake ananijua by the way.
Sasa hiyo ndio insecurities.
Na hiyo kurudi shule ni
Sasa huyu
Mimi naweza
connection yangu na mama yake.
atijua kwa shule, atijua kwa MKU ana graduate, huyu amwamini.
Ai bro, achana na hiyo
Huko hapo
Eh? Wewe ndio uko na mentality mbaya.
mentality bro.
Mzee kama anakupenda bro, kwani anaangalia eh?
Okay, like Pluto, nilikuja nikiwa JKUAT by the way. Nilikuwa nasoma JKUAT nakumbuka. So by that time nilikuwa nafanya degree. Sasa nafanya masters na alinikataa nafanya tu.
Oh, masters hapa MKU.
Eh.
Na alimkataa.
Mm.
alikata mkua.
No, like shule
Hapa akifanya masters ama.
Oh, na najua unafanya masters.
si anajua tu kila kitu, hata anajua place nafanyanga job, ni vile siwezi kuambia. Eh, na akakataa. Na akajua tu mimi ni yule msee, lakini akakataa tu.
Sikiza huyo mzee masters.
Cause of you.
Achana mzee haja graduate. Huyo amemaliza.
Bro, acha hizo bana.
Sasa wewe uko na wewe ni mluu. Wewe ni mzuri.
At least, kuna vile.
Ni
At least, lakini kumwamini ni sawa, ndamuongelesha. By then yuko najua kananipenda.
Lakini acha nikwambie kitu bro.
Lakini pia
Unaona hata ukimrudia na ukiwa na hiyo mentality, wallahi huwezi, haitawaka.
Haitawaka. Na hiyo mentality.
Acha graduate tu.
Haitawaka.
Si ni September tu ana graduate. Sasa graduate na kuja na hiyo ukweli. Ni sawa.